Hivi ni nani angefahamu fundi wa kabumbu, mtaalamu wa soka wa miaka kadhaa iliyopita, kwa lugha maarufu tunamuita legend ama mkongwe, ambaye wakitajwa malijendi 9 wa soka duniani jina lake halikosekani. Katika hii dunia lolote linaweza kutokea muda wowote, ukiwa mahali popote na kwa namna yoyote ile. Unaweza ukalala maskini ukaamka tajiri. Unaweza ukalala huna hela ukaamka na michongo ya hela. Sio tu kulala, maisha yanabadilika ndani ya muda mfupi tu. Inawezekana saa 6 unalia peke yako huna kazi, saa 7 ukafurahi baada ya kupigiwa simu ya kazi. Unaweza kuwasiliana ama kuonana na mtu ndani ya dakika 20 tu, baadaye unaambiwa alikuwepo lakini sasa hivi hayupo tena. It is so sad, it is so bad, it is so hard even to imagine, but no way. That is how it is and that is life. Inasisimua sana, lakini ndio uhalisia wa maisha. Kikubwa ni kuamini katika Mungu na kumwomba kila unachokitamani kwa imani yako. Nichukue nafasi hii kukutia moyo wewe ambaye limewahi kukukuta lolote. Kama lilikukuta jambo jema, hongera sana. Endelea na mapambano na usiache kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini kama limekukuta jambo baya na ambalo hukuwahi kulitegemea na limevuruga mfumo wa maisha yako kwa namna fulani, kwanza nikupe pole, lakini pili nikutie moyo kuwa hakuna hali ngumu inayodumu milele. Yote unayoipitia sasa ni ya muda tu, upo wakati yatapita. Mambo ya msingi ni kuamini kuwa ipo siku utaondokana na taabu hizi, lakini pia kumtegemea Mwenyezi Mungu zaidi. Na jambo lingine ni kutokuruhusu hali unayoipitia ivuruge akili na malengo yako. Usiache kutafuta pesa, usiache kufanya ibada, usiache kula kwa sababu ya shida unayoipitia. Yapo maisha mengine baada ya kipindi kigumu unachokipitia hivi sasa. Jipe moyo wala usikate tamaa. Ipo siku dunia itajivunia ushujaa wako. Amini, amini na itakuwa. Hivi ni nani angefahamu fundi wa kabumbu, mtaalamu wa soka wa miaka kadhaa iliyopita, kwa lugha maarufu tunamuita legend ama mkongwe, ambaye wakitajwa malijendi 9 wa soka duniani jina lake halikosekani. Kama ingekuwa kupata tatizo ndiyo mwisho wa maisha, niambie basi, ni nani angefahamu Ricardo Kaka ambaye alianza maisha yake ya soka tangu utoto, kama ilivyo pia kwa wachezaji wengine. Umri wake ulipokuwa unasonga ndipo na kiwango chake kilizidi kupanda, lakini kwa bahati mbaya sana alipofikisha umri wa miaka 18, Ricardo Kaka alipata ajali ya maji kwenye bwawa la kuogelea na kupelekea yeye kupata majeraha na madhara makubwa ambayo wengi waliamini kuwa ndio mwisho wa kipaji chake, kwani ilidhaniwa kuwa hataweza kutembea tena kutokana na majeraha mabaya aliyoyapata. Kaka alivunjika uti wa mgongo, hali ambayo ilipelekea kuachwa na klabu aliyokuwa akiitumikia kwa wakati huo, klabu ya Sao Paulo. Juhudi nyingi zilizofanywa na wataalamu wa afya na watu wa karibu vilichangia kurejesha afya yake kwenye hali nzuri, lakini sababu kubwa zaidi ni imani kubwa aliyokuwepo nayo Ricardo Kaka. Kwenye mazungumzo yake mengi, Kaka alisema sababu kubwa ya yeye kurudi kwenye hali yake ni Mungu tu. Alikuwa akimwamini Mungu katika hali zote na kila mara alikuwa akimshukuru Mwenyezi Mungu. Baada ya miezi kadhaa, Ricardo Kaka alianza tena kucheza katika klabu yake ya awali ya Sao Paulo. Na miaka miwili baadaye, yani mwaka 2003, mwamba alitimkia AC Milan kwa euro milioni 4. Huko alikiwasha kwa zaidi ya misimu minne kwa mafanikio makubwa kabla ya kuhitajika na wababe wa Spain, Real Madrid.